Kashachoka. Kaza magoli mangapi? Karibu magoli matatu wanakosa wazungu wa nini? Miquissone yupo pale nje, Miquissone ni mzuri. Angalia Miquissone alipoingia. Kati ya uchache wewe kamchezesha kwa kipa mwenyewe ile kama sio nini kipa kwa goli lile. Lakini kama kocha anatuangusha, anachelewa kwanza kufanya sabu. Ushaona? Sabu sabu dakika 85. Kweli, angalia sasa ule sabu anafanya faster faster. Wanaingia watu wanafanya wanacheza mpira. Lakini kama sisi kweli amejaribu kuhamasisha watu. Watu wamejaza uwanja.
Nani?
Wamejaa kiukweli.
Msimu ujao gani?
Amejaribu sisi tunamchosha, yani nani wakubwa wanamchosha Ahmed Ally. Na timu yetu sisi ni mbovu, bado ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Timu yetu bado ni mbovu kwa kweli. Basi full stop mjomba.
Ndugu, unadhani Simba leo katika mchezo wa leo unadhani wapi amekwama?
Ndugu yangu, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza, ila Simba kiufupi amekwama kwanza. Yaani amekwama sana.
Ndio imekufanya ugeuze na jezi?
Sehemu nyingi. Nimegeuza jezi sababu haina haja sasa. Kila siku tunavaa jezi, tunakuja kushabikia timu, mwisho wa siku timu haina matokeo, wachezaji wamechoka, wazee.
Usajili umefanyika Fred Goblin pamoja na
Fred mchezaji gani?
Ndio
Kuna kitu gani anafanya? Yule nani sijui Jobe, kuna kitu gani anafanya?
anafanya kitu kwa mtu muda wote muda wote anajigonga.
Wanatuchosha mzee, sawa? Yaani kuna muda inafika, yani timu tunatamani tu tuishabikie, tuachane nayo.
Anaingia msenge mbana nywele nywele atembei, waangalie wenzetu.
Yaani wanatuchosha.
Wakifungwa wanajulikana bora wamefungwa.
Wanatuchosha. Kocha anachelewa kufanya sabu.
Yaani wakifungwa unaona anaenda.
Saido anacheza mpaka dakika 88, 80 na ngapi? Kwa nini? Kuna watoto pale wanataka wacheze mechi kama hizi kubwa, pressure zao zinaondokaje? Pressure zinaondokaje? Watoto pale wapo kazi yao. Bwana Simba, yani Simba inaua vipaji vya watoto.
Wewe sasa hivi ngapi?
Wanatunyanyasa mashabiki, tumechoka bwana.
Sasa hivi ngapi?
Sasa hivi saa 5:30.
Saa 5 kwa mama yako unatoka nyumbani saa 5 unaweka uso wapi? Uso unaweka wapi saa hizi? Kazini uso unaweka wapi? Mtu anakosa magoli kichokochoko bado unamweka mpaka saa dakika ngapi? Wale wa kufukuzwa wote. Ndio Onana aondoke, huyo Saido ndo kabisa. Waangalie watu wengine wa fursa ya kufanya kazi. Kibu Denis ana shida. Kibu Denis ana shida. Si umemwona? Kibu Denis ana tatizo lolote. Yaani wachezaji hawana shida, wanapambana, unaona kabisa wanaumiza akili yao. Alafu kuna watu wanapata tu mzigo nembo ya Simba. Na kama Mo Msenga ashindwa kutoa hela, aondoke na yeye. Kwa sababu kila timu inaweza kuendesha hii. Tunaumia wewe sasa ngapi babu? Sasa ngapi? Mambo ya Kisenge wanasema mambo ya Kisenge.
Unadhani wapi Simba ambapo anakwama na inabidi arekebishe kwa ajili ya mchezo unaofuata?
Wana yaani hamna mtu kurekebisha. Yaani pale Saido abaki. Yaani hata asiende hata kule Misri asiende. Saido atakiwa abaki hapa, asiende hata kule. Atakiwa hapa abaki, asiende abaki hapa. Hana chochote. Kwa magoli yao ukosa kweli? Sio magoli ya kukosa, anatakiwa abaki. Mimi nakwambia. Lakini kama tutaenda na mchezo huo, tunatolewa ndo timu ya sisi tumeisha robo tu. Na magasi iko kwa robo.
Unadhani matumaini ya Simba mpaka sasa yameishia hapo?
Matumaini bado kwa sababu ni mpira. Wao wamefungwa, wameshinda, wamefunga ugenini kweli kweli nyumbani, lakini pia tunaweza kubadilisha ugenini. Lakini sio 100 kwa 100. Umeona? Sio 100 kwa 100. Nadhani umeona mchezo wa Arabu. Waarabu wanajiondosha, hapo hapo kwani wanajiondosha, je, kufunga kwao? Yaani shughuli naweza ikasema imeisha. Tuombe tu Mwenyezi Mungu, lakini shughuli imeisha.
Kwa kumalizia, nini unashauri viongozi pamoja na mashabiki wa Simba?
Kikubwa kukaa na wachezaji. Kukaa na wachezaji wajue majukumu yao. Wajue kuna watu nyuma wanawaangalia. Yaani wakae akili zao kama kuna watu nyuma wanaumiza kichwa wanawaangalia na wanatoa viingilio vyao. Si hatuingii bure bro. Mechi gani ya Simba ushaona kuingia bure? Tunaumiza vichwa vyetu, tunadhulumu watoto wetu, tunauliza shule, tunakuja hapa. Wajue nyuma wanaangalia. Kuna watu wanawafanyaje? Wanawaangalia. Ila wanatunyanyasa. Na kama wameshindwa, na kama wana hasara, basi aondoke. Hata watajiri kama anaona hasara, aondoke. Simba na watu wengi wanaitaka hii. Baba, Simba kuna watu wengi wachezaji kibao wanahitaji brand kubwa. Ya kila siku anasema anapata hasara, kila siku anapata hasara. Kweli mtu anapata hasara nganganie?
Yaani mjomba,
Robo finali shilingi ngapi? Ukiingia robo finali shilingi ngapi? Kitu ambacho hakiwezekani bro.
Simba. Yaani Mo mwenyewe sio mkubwa kama Simba. Simba ni kubwa zaidi ya Mo. Kwa Mo kama kaichoka timu, watu wache timu yetu.
Aiache Simba.
Sisi wenyewe wana Simba tunaumia na timu yetu. Mo tuachie timu yetu.
Mo, unadhani Mo ameingilia nini kwenye matokeo?
Hata kama Mo anakosa, hata kama Mo anakosa, lakini basi atie hela ya maana, tupate wachezaji wa maana hapa.
Hamna mchezaji wa maana?
Hakuna mchezaji, siona mchezaji wa maana hapa mimi.
Baba Kasa.
Baba Kasa na mchezaji wa maana? Au Jobe na mchezaji wa maana? Kwa Jobe kwa mchezaji wa maana wewe mchezaji wa maana.
Koblani journalist Koblani.
Kwa mchezaji wa maana, sio mchezaji wa maana hapa.
We Jobe mchezaji.
Zaidi yani hapa sisi tunataka wachezaji wa maana, tunataka wachezaji wa maana. Kwa kama mashindano kisha kwa mashindano kama hivi. Kweli yani tukiingiza miguu, kwa tunajua tuna wachezaji. Timu yetu inakuja hapo kwa tukitoka hapa tukaenda huko tunashinda.
Tukifungwa sana matokeo. Lakini ukiangalia leo mjomba, hata mwenyewe ukiangalia timu sijakiona anavyocheza mpira.
Yaani ufunge Al Ahly Misri.
Mfunga yale kwa mfunga malele kwako, ila uwezekani.
Pengine tunaweza tukaongelea kesho mchezo wa leo, Young Africans wanacheza dhidi ya Mamelodi.
Kuna mawili
Unadhani Simba wanafeli wapi ambacho kitu fulani ambacho wanaweza kukiiga kwa Yanga ambacho kinaendelea kwa sasa kwa wanavyocheza na namna timu inaendeshwa?
kwa Yanga wenzetu, kwanza wachezaji wao kwanza wanajituma. Wanajituma kwa hali na mali. Ushaona? Alafu kwa wenzetu kinacho yaani kwanza wanajituma vizuri, ni wachezaji wazuri, wana umoja huu kwenda mwanzo mwisho.
Hebu naomba mic, naomba mic.
Wanashambulia, wanarudi. Lakini sasa sio wenzetu, sisi timu yetu sisi hawapo hivyo. Yaani hawapo hivyo. Amejani kapiga kelele maskini Mungu wewe, kaja tu sisi tumejaza uwanja. Kwanza kweli umejaa.
Nasikia mwandishi.
Leo hii angalia. Sasa sio bure na pesa. Wewe unaangalia kesho sasa kwa fungu la Mungu kesho angalia hapo. Unaona angalia watakavojaa watu hapo.
Unadhani kwamba kesho mchezo wa kesho watani wanaweza wakashinda dhidi ya Mamelodi ama nini kinakuchagiza kuwaka kwa namna hii?
Young Africans kesho wanapata ushindi. Kesho Young Africans wanapata ushindi. Kwa sababu Simba hawapo serious.
Sajili.
Watu wanatoka Mbeya wanapoteza uhai maisha, watu washabiki wangapi wamepoteza maisha? Leo hii timu unakuja kucheza kama hivi. Wao wameona Simba wamecheza nini leo?
Angalia.
Waandishi wa habari msio mnafuata washabiki ambao wanalipwa na Simba. Nyie mnawafuata mashabiki wanaolipwa wakina pasi milioni. Angalieni watu kama hao, watu wanatoka mbali, sio hawa wanaolipwa wakina Mo, Dr. Mo, sijui wakina nani hawa. Watu wanapoteza uhai, wanapoteza maisha kwa sababu ya Simba. Simba yenyewe ndio hii. Umeona? Au wewe umeona nini uwanjani?
Nikuulize wewe, ulichoona mimi ndicho nimeona, lakini nakuuliza wewe uweze kunielezea nini umekiona katika mchezo wa leo.
Mimi nilichoona, umesikia? Nilichoona mimi, Watanzania tunatakiwa tuungane kwa pamoja, tuisupport Young Africans. Sisi Simba tushafeli, sisi ni makolo, tunatakiwa tuungane tuisupport.
Kwa umekubali?
Tumekubali sisi ni makolo, tunatakiwa tuungane tuisupport Young Africans. Timu sasa hivi inayowakilisha kimataifa ni Young Africans. Wewe huwezi kumuingiza, watu wanasajili Pacome, wewe unamleta Baba Kasa. Baba Kasa anacheza nini? Onana anakosa nafasi yeye na goalkeeper.
Sogea mbele kidogo.
Wewe unaona kuna mchezo gani unachezwa?
Onana amecheza na Ronaldo.
Onana kacheza Ronaldo wapi?
Bubakar Sal.
Kacheza wapi? Kapiga picha na Ronaldo. Hajacheza na Ronaldo, kapiga picha na Ronaldo. Kwani mimi mwenyewe naweza kuedit picha? Mbona mimi na mapicha kibao na Messi?
Una picha?
Na picha kibao na Messi.
Umeedit.
Baba Kasa yeye kaedit picha na Ronaldo, hajacheza na Ronaldo. Hivi wewe hivi wewe unachukulia poa soka wewe? Baba Kasa anaweza kucheza na Ronaldo kwa mchezo huo?
Labda kiwango kimeshuka alivyokuja Simba.
Akijashuka kimepanda. Baba Kasa kama ndio hivyo, kiwango chake kimepanda. Huyo sio mchezaji wa kuchezea Simba yule. Simba inayotaka mafanikio namleta Baba Kasa, Kobrani, Jobe. Wachezaji wote waliosajiliwa kwa kuokoa jahazi wote wanaanzia benchi. Kuna mchezaji hapo Jobe anaanzia benchi, Kobrani anaanzia benchi.
Leo
Tuna imani na Baleke.
Una imani na
Poa.
pengine leo timu ya Simba imeanza bila striker, wamecheza ma midfield. Wapi unahisi kikosi chako bado kinakwama?
hii yote sababu kocha anajua kuanzia kwenye mazoezi, maana yake
Tumemisi Baleke.
Mmemisi?
wachezaji hawajitumi.
Tumemisi Baleke serious.
Umesikia?
Mambo ya Jobe na